Naitwa Joseph Mwanukuzi, CEO Instincts Records.
Okay.
Ya, nimeanzisha record company Instincts Records kwa sababu ya upenzi wa mziki.
Okay.
Not only upenzi wa mziki, lakini kutaka mziki uendelee, ufike mbali.
Okay.
Mziki uko mzuri sana Tanzania, lakini wasanii wengi wamekuwa wakilalamika sana kwamba labda ana talent, hakuna usaidizi. Umeona, sasa hii ni bahati ambayo mimi ninaiona kwa msanii. Unalalamika nini tena wakati Instincts Records ipo? Kwa hiyo tuna sign wasanii kwa kuwawezesha. Kwa kuwawezesha kwa maana gani? Unaposema unamwezesha msanii, ina maana msanii kazi yake aingie studio, arekodi, akae sehemu quiet, atunge nyimbo. Umeona? Kwa hiyo lazima msanii anavyofanya hivyo vitu awe kwenye comfortable place. Asiwaze alikula nini jana, atakula nini leo, akitoka hapa ataenda wapi. Yaani unatengeneza mazingira kwamba msanii kazi yako si unaimba, si unaandika. When you get signed with Instincts, we provide basic. Sasa wewe utuonyeshe sisi mziki wako. Ukituonyesha sisi mziki wako, ina maana wote we benefit. Tengeneza mziki mzuri wa kutoka kwenye boundaries za Tanzania. Ndio lengo letu la Instincts.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So far msanii ambaye amemtambulisha ni Shose.
Ndio.
Okay. Sijui kuna wengine wanakuja tena.
Wengine wanakuja.
Okay.
Tumepanga kusaini wasanii ambao ni wanne. Kwani wachache sana katika mwaka wasanii wanne. Kwa sababu lazima msanii akae kwenye mazingira mazuri, awe vizuri. Kwa maana hiyo ana concentrate na muziki ili sisi asitupe sababu ya kumuonea huruma.
Yeah.
Umeperform vibaya, you out.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo wasanii wengine wanakuja wanne. Na mpaka sasa hivi kuko kwenye mazungumzo ya wasanii tayari wanajijua, ambao washaongea na Instincts na watasign Instincts na wanaweza wasipate hiyo nafasi. Kwa hiyo msanii yoyote ambaye anajiona yeye ana discipline, anajiona yeye ana njaa na muziki, anakaribishwa.
Oh.
Yeah. Ni kazi kidogo kuingia Instincts Records, lakini once umeingia Instincts Records, you need to blame Instincts usipotoka.
Sijui vision ya Instincts ikoje?
Vision ya Instincts ni kukuza muziki wa Bongo. Yeah. Bongo tunataka kimziki. Mimi nikiangalia tu kiakili yangu mimi naona Bongo tunaendana sana na Marekani. Nataja Marekani kwa sababu Marekani ndio wataalamu wa muziki, yani utake usitake. Na ndio maana msanii yote mkali anaenda kutokea Marekani. Utaimba Nigeria, lakini ukifika Marekani you are superstar. Sasa mimi nitaka superstar tokea hapa hapa Bongo. Siku moja tujione Instincts kwenye Grammy Awards, tunachukua Grammy. Umeona? Wasanii wanavyoenda Bongo. Mimi nimekaa Marekani 17 years. Watanzania wanavyosikia nani kaenda kupiga Marekani? Hajawapiga Marekani, amewapiga Waafrika waliokuwa Marekani. Kwa sababu unavyosema umeenda kupiga Marekani, sasa unavyoita TI anakuja Tanzania anawapigia wenyewe wa Tanzania. Sijaona mimi msanii ameenda Marekani, wote wasanii wa Tanzania, na namaanisha wote. Ambaye ameenda ikatangazwa Marekani BET kwamba fulani yuko hapa ametoka Tanzania. Sasa nataka Instincts Records sisi tutoe kwamba bana kuna fulani Marekani itangaze. Hiyo ndio goal langu na naomba Mungu nifanikiwe, lakini that's the goal of Instincts, kwamba tunaenda kwenye Grammy pale, kwenye BET Awards, kwenye nini, sio BET Awards ya background. BET Awards watu wamekaa chini, masuperstar wote wa Marekani, inaitwa msanii kutoka Instincts akachukua zawadi mbele pale, sio achukue zawadi behind the scene. Umeona? Ndio Instincts, yani lengo letu hiyo. Yani tunataka yani balaa,
Hizo ni ndoto kubwa kabisa.
ndoto kubwa kabisa ndio tumeanza nazo.
Okay.
Tunaomba wadau wa support, yani support kwa ku like. Unajua when you like it is support kubwa sana. Umeona? Kwa sababu moyo unatenda.
Yeah.
Mimi nikitaka ufanikiwe nitafanikiwa tu. Huna haja kunisaidia chochote.
Yeah.
Lakini you wish bana jamaa wako vizuri, wafanikiwe, tutafanikiwa tu.
Awesome.
Muziki Bongo ni wanamuziki wengi wakali, lakini hatuko vizuri kimuziki, hatuko vizuri. Yani tutaupenda muziki wetu ni mkali, lakini hauna boundaries za kutoka pale. Ukiuliza msanii analalamika, management, wasanii wengine wanalalamika amedhulumiwa, sijui hiki na hiki, ametoa nyimbo kali sio yake tena. Yeah, sasa msanii akiwa na discipline, akasign Instincts, I think Tutavuka hizi boundaries. Siku moja tukachukua awards nchi za nje, kama awards za nchi za nje. Unajua unachukua awards nchi za nje lakini ni awards za Afrika. Best hip hop in the world, yeah. Tutafanya waingize hata Bongo Flava BET pa unaitwa sito behind the scene kwamba wasanii wa Afrika ile category, unajua kuna category ambazo ziko zimewekwa kwa ajili ya watu ambao hawawezi kufika kule wazichukue.